Put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I will make room for two. You and I without. You are all that matters. You are all that matters. Baba, nakushukuru kwa siku ya leo. Nasema asante maana siku ya leo Mungu ulijua tangu misingi ya ulimwengu haijawa. Wewe ambaye siku ya leo kaipiga muhuri ya kwamba siku ya leo utasimama mbele ya watakatifu wako. Baba, kabla sijazaliwa ukanijua wewe Mungu. Nakushukuru Bwana kwa neema ya leo. Basi fungua nafsi ya kila mmoja aliye mahali hapa. Nahitaji neema yako Bwana ifanyike, mapenzi yako ifanyike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia watu ambao wanamwabudu Mungu, kumwabudu Mungu sio kupiga magoti tu, lakini kumwabudu Mungu ni moyo ambao uko tayari, ni moyo ambao unavunjika, kunyenyekea. Watumishi wa Mungu lazima muwe na heshima kuambia Wakristo jinsi ya kumwabudu Mungu. Kuna watu wengine ambao wanapiga magoti lakini akili yake haiko hapo, haujamwabudu Mungu. Kwa hiyo kanisa, tuwe na namna ya kumwabudu Mungu. Ndio maana nasemaga Afrika kuna Mungu wa kweli, Mungu wa mababa zetu, Mungu wa mababu zetu ni Mungu wa kweli, Mungu wa Afrika ni Mungu wa kweli. Maana hapa watu walipoteza kile ambacho Mungu amewapatia. Na kama kutoka Afrika na kitu hapo utakuwa umekufa kabisa, wewe ni makali. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siko kule, nataka nikutie tayari tu. Na wewe kwa yule ambaye unataka kufunga baraka ya mtu mwingine kwa siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Samuel Ray Mika. Baba yangu ambaye mnamuona pale ni baba yangu mzazi, tena ni baba yangu wa kiroho. Na baba wengi wa kiroho, wengi tu ambao wamenizaa kiroho, wapo wengi, walimu wangu ambao wamenifundisha mambo mengi, wakani japokuwa madhaifu yapo, lakini kuna namna ya kumtumikia Bwana katika ujana. Nasema asante kwa Mungu kwa sababu niko hai kwa siku ya leo. Maana ni wengi ambao wamefariki, wengi ambao tumewazika, na sisi ni wanani tusimame mbele ya Mungu. Nasema Mungu asifiwe sana. Sitokosa kushukuru baraza kuu la kanisa kwa kutuhimiza katika safari ya kwenda mbele, ambao nina siku ya leo nisimame na kufundisha maneno ya Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Leo sitahubiri, sitazungumzisha, nitafundisha kidogo. Tutakwenda kuingia katika maombi. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni mengi tumesikia tu, lakini lazima kuwe mafundisho pia ya kuagiza Wakristo wapate kujua, je, ni sawa na Mungu au ni vipi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sitachukua muda sana, lakini nitaongozwa na Roho Mtakatifu. Basi namsihi msomaji ambaye amejazwa na Roho wa Mungu atusomee kitabu cha Kutoka. Namsihi msomaji wa Mungu ambaye alikwenda kujazwa na Roho wa Mungu atusomee kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 5. Tusikie Biblia inasema nini. Ya Mungu.
Kutoka 20 sura ya 4 tunasoma.
Kutoka 20 na sura ya 5.
Kutoka 20 ule mstari mdogo wa 5, Biblia inasema: "Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapitiliza wana waovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha 10 cha wanichukiao."
Amen.
Amen. Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Kwa kuwa mimi Bwana
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
ni Mungu mwenye wivu,
nawapatiliza wana maovu ya baba zao
nawapatiliza au ninawapa wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wachukiao.
na cha nne cha wanichukiao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia usomi huu hauwezi ukaelewa vizuri, lakini nataka nikueleweshe. Neno la leo au temu ya leo ni vifungo vya familia kutoka kizazi hadi kizazi. Vifungo vya familia kutoka kizazi hadi kizazi. Nikisema kizazi ni nini au nikisema kifungo ni nini? Naomba unitege sikio, masikio ya roho na mwili wasikie maagizo ya Mungu. Katika familia nyingi kuna mizigo inayobebwa kizazi hadi kizazi bila kueleweka kiroho. Mizigo hii ni pamoja na laana, vizuizi, mikosi na tabia zinazojirudia. Biblia inatufundisha kuwa vifungo vya familia ni halisi, lakini pia tunaweza kuvivunja kwa mamlaka tuliyopewa ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Nikisema kifungo unaanza kuelewa. Naanza mwanzo wa utangulizi, mwanzo ambapo tuliumbwa na Mungu, mwanzo ambapo tulikwenda kuanza pamoja na Mungu. Unajua mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa ukamilifu. Mungu alikwenda kumuumba mwanadamu amekamilika, na akaweka vitu visaba ndani yake ambao ni ukamilisho au ukamilifu wa Mungu. Unajua namba 7 ni namba kubwa katika Biblia. Namba 12 ni namba kubwa katika Biblia. Namba 1, namba 3, namba 5 ina maana yake katika Biblia. Lakini hatuko kule, tunaongelea namba 7. Kumbuka tunasema vifungo vya familia, kizazi hadi kizazi. Kipindi Mungu akaumba dunia, akamaliza vitu vyote, akaumba mwanadamu akamaliza. Mungu akapumzia mwanadamu maisha. Kuna vitu 7 ambavyo Mungu alikwenda kuweka ndani ya mwanadamu, na hivyo vitu kipindi Adamu alikwenda kukosea vikatoweka ndani mwake, na ndipo tukaanza kuishi vifungo. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikwenda kutia ndani ya mwanadamu, uhai ambao ni uzima, life. Unaweza ukasoma kitabu cha Zaburi, utasoma kwa sababu ni muda mchache. Utasoma Zaburi 139 mstari wa 13 hadi 14. Jambo la pili, Mungu akampatia mwanadamu pumzi ya uzima. Kuna pumzi na uhai. Kuna pumzi na kuna uhai. Naomba unielewe vizuri. There is a life, also there is a breath. Kuna uhai ambayo ndio maisha tunayo, na pumzi ambayo ndio ile ambayo tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima ni roho ambayo iko hai, yaani ni ile roho ya Mungu ambaye akampulizia mwanadamu ndani yake akawa kiumbe hai. Jambo la tatu, Mungu akampatia mwanadamu utu kamili, utu kamili ambao ndani yake kuna nafsi, kuna roho na kuna mwili. Kuna familia nyingi ambazo zinategemea mategemezi ya ulimwengu wa roho ambao ni uchawi au ushirikina. Yaani kama mafanikio ile yakifanyika lazima tuabudu kitu fulani. Kuna watu ambao wanavaa vitu, yaani kama mimi sijafanya hivi, ile inakuletea vifungo pasipo wewe kujua. Chanzo cha vifungo vya familia. Samahani kwanza kwa haraka sababu ya muda, nilikuwa nataka Tupate kuomba Mungu atusaidie. Chanzo cha vifungo vya familia, maagano ya mababu, maagano ya mababu, the covenant ya mababu. Kuna wakati ambapo wewe haujazaliwa, wale mababu zako walikuwa wanatandikia miungu, wakasema mimi kizazi changu nakitoa kwako, nataka niishi tu salama. Unajua neno ni kitu ambacho kinaishi katika ulimwengu wa roho. Unaposema neno fulani kwa mtoto wako, toka kule wewe utakufa na akili mbaya. Oh, ile neno iko naumba kitu pasipo wewe kujua. Lazima tulinde ulimi wetu kwa wazazi, hata kwa kuongea na watoto wetu, tulinde ulimi wetu, maana tuna nguvu sana katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 3. Hatutosoma. Laana kutokana kwa wazazi, watumishi wa Mungu au walioumizwa. Dada zangu vijana, mnisikie. Kuna laana zingine ambazo tunaziishi leo ni kutokana na kuwaumiza watu. Nasikilizana? Unaweza ukaishi leo, wewe binti ambaye uko hapa, mama yako anakuambia kitu fulani, wewe usikiaje? Wewe mtoto wewe, Mungu tu iko na kuingia la kile kitu kiko na kuingia laana. Utaona katika hata kuolewa kwako leo na kuchumbia, wanapangilia siku, wanasema kuku day, wanapangilia siku fulani au ndoa siku fulani, mwenzi wako utasikia wamekamata mkoni kule. Hizo ni laana zinatokana na chanzo cha kuwaumiza wale ambao unawaumiza wewe. Pili, kucheka watumishi wa Mungu pia tunakamata laana pasipo sisi kujua. Kipindi Elisha alikuwa anatoka kwenye pitapita zake akielekea Betheli, kukatoka vijana wenye sijui walikuwa kama wa 12, 42. Ona mtu mwenye kipara, panda mlima, wewe mwenye kipara panda huko. Elisha akasema neno na dubu ikatoka katika msitu ikawararua wote. Kwa hiyo tusicheze na watumishi wa Mungu. Cheza na kitu kingine, lakini usicheze na watumishi wa Mungu. Haujui amebeba kusudi gani na Mungu, haujui alianzia wapi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vifungo vingine ambavyo sisi tunavichagua wenyewe. Kitu kingine ni nini? Usaidizi wa nguvu za giza, mafanikio ya familia, utegemezi wa kutegemea mizimu na mazingaombwe. Dhambi kubwa kama mauaji, uasherati wa kurithi. Kuna watu ambao wamerithi usherati kweli. Kuna watu ambao wamerithi roho za kuua, zipo. Leo anatubu, kesho anaangamia. Leo anatubu, kesho anasimama. Hivyo na hivyo, hivyo na hivyo. Ni roho ya maangamizi, ni roho za vifungo. Madhara ya vifungo vya familia ni hivi: kukwama kwa maendeleo, kukataliwa kila mahali, hofu zisizo na msingi, kunyimwa neema na fursa, kuishi maisha ya mateso bila sababu ya msingi. Umesoma sana, wewe ni mzuri sana, lakini hupataki mtu akuambia anakupenda, au hakuna kazi. Kuna watu wengine hapa kipindi kuja Marekani wanatafuta kazi, wanalia kweli. Labda kuna roho ambayo inakukalia. Lazima wewe kijana, wewe Mkristo upate kujigundua, je, mimi nina kifungo? Kwa sababu ukijijua, ukijielewa, utamwendea Mungu na sababu, maana Mungu ana kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao hawajaoa lazima kumshirikisha Mungu. Sisi ambao hatujaoa tumshirikishe Mungu, maana kumtafuta mwanamke ambaye ni sahihi sio jambo la kuota na kuamka unasema Mungu ndio ambaye Mungu amenipatia. Ninyi vijana ambao mko hapa, watu ya high school, boyfriend na girlfriend, yes of course. Girlfriend huyo boyfriend wangu, najua kusudi la Mungu na wewe na ule. Tuwe makini. Kumpata mwenzi sio kuvaa vizuri, sio kupendeza, sio kuwa kujikrimu sana kupata mwanamke wa ndoto zako. Kuna namna Mungu anaweza kuconnect na mtu wa maisha yako. Kitu cha kwanza utahisi furaha na amani ya upekee, kwa sababu Mungu anapana na anapana kweli.
Mkafanya mengi sana, lakini kuna wakati wa kuchukua maamuzi. Nataka nitafute mtu wa maisha yangu. Naongea na dada zangu na kaka zangu. Kwa hiyo kuna kusudi ya kumwambia, kumshirikisha Mungu. Usiende na tamaa zikuongoze, anza kumshirikisha Mungu kwanza, alafu namwambia, je, Mungu, huyu ni mtu ambaye umemwandaa. Unapoongea naye kwa mara ya kwanza, muulize kusudi lake. Kuna kusudi gani na Mungu? Atakwambia mimi napendaka mtu mwimbaji, napendaka mtu wa maombi, napendaka mhubiri. Utaanza kutathmini kwamba kuna ndoto na malengo ambayo wewe uko nayo zinaendana angalau. Utasema at least Mungu anaweza akasema kitu kwa huyu mtu. Unajipatia muda pale pale, usijipeleke kwamba ndio najipeleka ndio wangu. Hapana, jipatie muda na kuomba Mungu, utakwenda kuoneshwa kiwazi wazi. Bwana asifiwe sana. Niko naongea na mabachela, mimi niko bachelor, mimi siaoa, siaoaka, siazalaka. Najivunia Yesu, ila najua kwamba nitafanya ndoa ya mzuri kama nitafanya mzuri sana. Bwana asifiwe. Vijana tupo, vijana tupo. Mimi hapa niko na mtu mwenye nataka Mungu anipatie, nataka Mungu nipatie mwanamke wa hivi, wa hivi. Lazima kumwambia Mungu, Mungu anapanaka. Mimi hapa sitarembeza, sitabebesha mimba na kuambia mbele ya madhabahu. Nitafanya mariage ya mzuri sana. Tena Mungu atasaidia kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kutamania baraka za mtu mwingine. Mtu anapofanya ndoa lazima ufurahie ndoa ya mtu mwingine, lakini Mungu anakupatia ndoa yako kwanza. Hapana kuchukia mwenzako anaolewa, unaanza kumvulia kuku, unaanza kumhurumia huyu mtu. Huyu beni. Bwana asifiwe sana. Na Mungu awabariki sana mahali ulipo. Vijana tupo. Niko nasema na watu ambao wako na nia ya Mungu. Naongea na watu ambao wameokoka. Kama hujaokoka huwezi kunielewa hiki kitu nasema hapa. Kwa kweli lazima tuwe macho kwa kuchagua. Mungu anapanaka kweli. Vijana wengi wanaenda na tamaa. Anamwona mtu sijui yuko kwa fere, anakuja anapiga makeup kama anasema ambayo shughuli konde kisha penda kweli ndio wangu. Kisha kesho yake anakuangamiza. Tuwe makini vijana. Bwana asifiwe. Maana vijana ni nuru ya ulimwengu. Jinsi au namna ya kuvunja kifungo sasa. Nataka nimalize. Tubu dhambi. Tubu dhambi kwa niaba ya ukoo. Usome Danieli sura ya 9 na mstari wa 4, mtumishi wa Mungu tusikie anasema nini. Sura ya 9 na mstari wa 4 hadi 5, tusikie anasema nini. Tunasema tubu dhambi kwa niaba ya ukoo wako. Danieli 9:4 hadi 5.
Danieli 9:4 hadi 5, Biblia inasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake.
Ndio. Ah.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Ah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kuombea ukoo wake. Lazima kuombea maisha yetu ya ukoo, kwa sababu mtu anapozaliwa kwenye kitu chako kipo, haujui ulizaliwa wapi, haujui ni ulimwengu gani ambayo imeshikia kitu chako. Bwana asifiwe sana. Kataa maagano yote ya giza kwa jina la Yesu. Tusoma Methali 18 na 18 tena. Omba damu ya Yesu itakutakasa au ikutakase. Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 11. Vunja kwa maombi ya mapambano, warfare prayer. Kuna maombi mengine Mungu anakuwa anajibu pale pale, na kuna maombi mengine Mungu anachukua muda kuangalia kwanza huyu mtu hivi na hivi. Mungu atuhurumie sana. Toa sadaka ya agano na shukrani. Unapokombolewa au unapotoa katika vifungo, utoe sadaka ya agano ambayo ni ile agano na shukrani mbele za Mungu. Unajua watu wanaishi na vifungo kwa sababu walianzia misingi ambayo haiko sahihi.
Vifungo ambavyo tunaishi leo havitokani na Adamu tu. Maana kipindi Mungu alilaani ardhi akasema maneno ya kulaani ardhi, ndipo tukaanza kuishi vifungo. Lakini baada ya Yesu kuja tukakombolewa. Ukombozi au neema ya ukombozi ilikuwa kwa yule ambaye anataka, ambaye anaamini. Unaweza kusema kwa nini mtumishi wa Mungu aishi vifungo tena? Kwa nini mtumishi wa Mungu aishi vifungo tena? Lazima vifungo vipo. Endapo hautavivunja vile vifungo, vitakuwa vinajirudia mara kwa mara. Sababu leo nakipiga kinatoka tena kinarudia pale pale. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapomwomba Mungu, tuwe makini sana. Ndoa ambazo ziko kwa Marekani, ndoa nyingi zinavunjika, watu wanapelekea pesa na sijui masheki, watu maisha yanabadilika ghafla. Hiyo ni njia ambayo Mungu shetani anataka umtengane. Ndoa ni baraka, ndoa ni kitu ambacho kimekamilishwa na Mungu, na ole wake ambaye atakuwa chanzo cha uharibifu. Naangalia kama ndoa nyingi hapa Marekani, watu walikuwa Afrika wanaokoka, ndoa nyingi zilikuwa zinampenda Mungu sana, lakini walipofika hapa mwanamke akakuwa na account bank, anataka hata sijui deni dolari mu account, anakwenda kusoko na san dolari, anakwenda kusoko na deni dolari, ananunua gari ya siku gari ya 10,000, anaona kama pesa imefika, anaanza kumdharau mwanamke wake au mwanaume wake, na anaanza kumlinganisha huyu naye anifai. Tambua hiyo ni chanzo cha uharibifu, na Mungu atakulipa na faida, kwa maana kila kitu ambacho mtu anakifanya kibaya kizuri kinalipwa na faida. Ndoa ni agano na kusudi ya Mungu. Kwa hiyo mama zangu, dada zangu, nyinyi ambao mtaolewa.